Tukiwa na matumaini, lakini pia nipende kuwashukuru sana ndugu zetu kutoka Kuwait kwa namna ambavyo wameamua kusherekea siku yao muhimu ya uhuru kwa kugawana na sisi wa Tanzania, hasa hasa wananchi kutoka wilaya hii ya Mkuranga, yale ambayo Mwenyezi Mungu amewajalia. Niwashukuru sana na kwa pamoja niwakaribishe tena wilaya hii ya Mkuranga. Sisi wananchi wa wilaya ya Mkuranga tumekuwa tunafarijika sana kwa kazi nzuri ambayo mmekuwa mkiifanya. Mimi ni mgeni kidogo, lakini nafahamu ndugu zetu wa Kuwait mmekuwa mkifanya mambo makubwa. Mmekuwa mkishirikiana na serikali katika ujenzi wa shule, mmekuwa mkishirikiana na serikali katika uchimbaji wa visima, mmekuwa mkishirikiana na serikali katika utoaji wa huduma za afya, lakini pia mmekuwa mkishirikiana na serikali katika kuhakikisha wenzetu ambao wana mahitaji muhimu tunaweza kuwapatia kile ambacho kiko ndani ya uwezo wetu. Kwa niaba ya serikali ni washukuru, lakini pia kwa niaba ya wananchi tuendelee kuwaambia kwamba muendelee kutushika mkono kadri ya uwezo ambavyo unaruhusu, na sisi tunawashukuru mno. Kazi ya kuboresha maisha ya wananchi ni ya serikali. Kazi ya kuleta huduma nzuri za kijamii ni ya serikali, lakini serikali peke yake haiwezi. Kwa hiyo tunapopata wenzetu wa kuweza kushirikiana na serikali, kwetu sisi ni faraja. Na Kuwait imekuwa ni faraja kubwa sana kwa serikali, lakini pia imekuwa ni faraja kubwa sana kwa wananchi. Natambua mmekuwa ndani ya wilaya hii na mmekuwa mkishirikiana na serikali kwa muda mrefu, lakini nilipata salamu zenu wiki iliyopita, mlikuwa kata pale ya Vikindu, mmefanya kazi kubwa na nzuri. Nilipendelea sana ningeweza kuwepo, lakini kutokana na majukumu sikuweza kufika, lakini tunashukuru na tulitambua uwepo wenu na tunawashukuru sana. Lakini kabla sijaongea mengi, nitoe salamu za Mheshimiwa Mbunge, Mheshimiwa Abdallah Ulega. Alitamani sana leo hii angeweza kuwa nasi hapa na tayari alikuwa amejipanga ili aweze kushirikiana nasi, lakini kutokana na majukumu ambayo yamejitokeza ameniambia niwakaribishe, niwashukuru, lakini pia niwapongeze kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mnaifanya kwa wananchi wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Halmashauri, ndugu zetu kutoka Kuwait na wananchi, kwa kweli nina maneno machache ya kuongea. Wakati naambiwa na viongozi wa The African Relief walivyokuja ofisini kunieleza juu ya swala hili, nilikuwa na picha ndogo kuliko picha ambayo nimeiona leo. Nilikuwa na mawazo kwamba wenzetu hawa mambo ambayo wameweza kutufanyia labda hayana ukubwa wa kiasi hiki ambacho nimekiona. Lakini baada ya kufika nimehemewa kwa mambo makubwa ambayo nimeyaona yanayoendelea hapa. Lakini sisi kama serikali tuahidi kwamba tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Nafahamu mmekuwa na mipango ya kuanzisha mafunzo ya VETA kwa vijana wetu, lakini pia wasaidizi wenu walivyokuja kuniona waliniambia kwamba tayari mmeanzisha harakati mbalimbali ambazo zitawasaidia vijana wetu wa wilaya hii ya Mkuranga kuweza kujikita katika shughuli za kiuchumi. Hilo kwetu ni kubwa kuliko mengine yote, kwa sababu tumekuwa tukipatwa na changamoto kubwa sana ya kuweza kuwapatia vijana wetu ajira. Kwa hiyo kwa kuligusa eneo hilo kwetu sisi ni faraja. Kwa kuligusa eneo hilo mmekuwa msaada mkubwa sana kwa wananchi wa wilaya ya Mkuranga, lakini pia mmekuwa msaada mkubwa sana kwa serikali, kwa sababu tutakapowawezesha vijana kuweza kuwapatia nyenzo na fursa za ajira, Itatusaidia hata kwa wamama na wenzetu na familia ambazo zina hali ngumu kuweza kupungua. Yote ambayo tunayaona yanatokana na sababu nyingi, lakini kubwa ambayo naiamini ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu na mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tuwashukuru kwa hayo makubwa ambayo mmetarajia kuyafanya na haya ambayo tayari mmeshayafanya. Tuwaahidi tu tutaendelea kushirikiana na nyinyi, lakini pia mtambue kazi kubwa ambayo mnaifanya serikali inaithamini. Ujio wenu kwetu mmekuwa ni ndugu sasa. Kwa hiyo tunawakaribisha Tanzania, tunawakaribisha Mkuranga muda wowote, na tuendelee kushirikiana kwa haya na mengine ambayo mpo tayari kuyafanya kwa wananchi wetu, kwa serikali na kwa taifa kwa ujumla.
Leo hii hapa tupo katika muda huu hapa Mkuranga katika kituo cha Ar-Rahma International ambapo kinaendeshwa hapa na African Relief Organization. Tumekuja hapa ni kama Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania kuja kushuhudia juhudi ambazo zinazofanywa na taasisi hii, kwa sababu Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania umekuwa na kazi ya muda mrefu sana, ulishiriki sana katika kuhakikisha kwamba kituo hichi kinakuwepo hapa, na vile vile Umoja wa Wanazuoni wa Kiislamu Tanzania umekuwa ukiwashawishi na kuwaelekeza maeneo ambayo ni muhimu ya kufanya kwa faida ya kusaidia jamii na watu. Kwa maana hiyo, kutokana na mtiririko wa mwaka huu na siku hii ya leo ambayo ni siku ya uhuru wa Kuwait, na mtiririko wa kazi zilizofanyika mwaka huu ikiwemo ni mashule na kuwakabidhi serikalini, dispensari zimekabidhiwa serikalini, kilele cha leo kimezinduliwa kwa kugawa chakula ili tuweze kufikia katika sehemu ya chini kabisa ya wananchi, kwa kufuatia ile agizo la Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, kwamba ni vizuri wananchi wafaidike na waone matunda ya kile kinachofanyika. Kwa hiyo ndio limefanyika ile jambo hili la kugawa chakula.
Naitwa Hadija Nasir Ali, mkuu wa wilaya ya Mkuranga. Kwanza nipende kuwashukuru wenzetu kutoka Kuwait kwa msaada ambao wametuletea, lakini wote tunafahamu kwamba ndugu zetu hawa wa Kuwait wamekuwa wakishirikiana na serikali pia katika kuboresha miundombinu mbalimbali katika huduma za kijamii. Wameshatujengea shule, wameshachimba visima katika maeneo yetu mbalimbali, na safari hii wamekuja kwa namna nyingine ya kuweza kutoa misaada hii ya kijamii kwa maana ya chakula kwa wenye uhitaji, ikiwa ni maadhimisho ya siku ya uhuru nchini kwao. Kwa hiyo tunafurahi kwamba wamechagua Tanzania na hasa hasa Mkuranga kuweza kuja kufurahia siku yao muhimu, na sisi tumewapokea na tunawapongeza na kuwashukuru sana.
Naitwa Faudhia Chenja.
Naam. Kwa hichi ulichokipokea kwa siku ya leo, una nini cha kusema?
Mimi cha kusema nasema tu asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie kila la heri kwa kutoa hii misaada, kwa sababu imewafikia walengwa. Kwa hiyo ni jambo la heri, Mwenyezi Mungu awajalie kila la heri.
Inshallah.
Basi amina.
My name Sami Muhammad, Manager of African Relief Organization. اليوم الحمد لله نحن في مكورانجا، في مجمع الرحمة في مكورانجا. الحمد لله اليوم نوزع مواد تموينية هنا في داخل المجمع، نوزع 500 أسرة تستفيد من هذه السلات الغذائية، وكان عندنا 10 شاحنات يتم توزيعها في أنحاء تنزانيا، في محافظة دار السلام ومحافظة بواني بإذن الله تعالى خلال اليومين 25 و26 و27 فبراير.
How many people have you given this?
In Mkuranga في 500 people, but in another total is 2,500 total.
500. How much did it cost all this?
This is the cost. This is everyone has 31 or 32 kilos. This is a kg.
Thank you.
Thank you.